Courteney Ross, mchumba wa marehemu George Floyd, amefunguka mambo mazito kuhusu jinsi alivyokutana na marehemu, mipango yao ya maisha na huzuni alionayo baada ya mwanaume huyo kuuawa na polisi. Courtney ameeleza kwamba walikuwa na mpango wa kufungua mkahawa ambao wangeuita Convict Kitchen na kuongeza kwamba kifo chake kimekuwa pigo kubwa kwenye maisha yake na haelewi anawezaje kuishi bila ya uwepo wake. Mwanamke huyo mzungu ameeleza kwamba mara ya mwisho kuzungumza na Floyd ilikuwa ni siku moja kabla ya kifo chake na kwamba neno la mwisho alilomwambia walipozungumza lilikuwa ni I love you, kwa tafsiri yake nakupenda. Aliendelea kwa kueleza kwamba mara ya kwanza walikutana na Floyd katika ofisi za Salvation Army Minneapolis alipokuwa akifanya kazi ya ulinzi. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yao ya kimapenzi. Wamekuwa pamoja kwa muda wa miaka 3 na malengo yao yalikuwa ni kuja kufunga ndoa na kuishi kama mume na mke. Courtney ameongeza kwamba mpango wao wa kufungua mkahawa ilikuwa ni kuwaajiri watu waliokuwa wamemaliza vifungo vyao gerezani ili kuwapa nafasi nyingine kwenye maisha yao kama alivyopewa yeye baada ya kutoka gerezani. Courtney anaeleza kwamba Floyd alifika Minneapolis baada ya kutoka gerezani alipokuwa akitumikia kifungo cha miaka 5 huko Texas baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka 2007. Na baada ya kutoka gerezani aliamua kuja kuishi Minneapolis, akawa anaishi kwenye kituo kinachoitwa Turning Point ambapo alifanikiwa kubadilisha kabisa maisha yake, akawa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Wakati wa shughuli ya kuaga mwili wa marehemu ambaye kifo chake kimesababisha maandamano makubwa nje na ndani ya Marekani, Courtney akiwa anabubujikwa na machozi ameeleza kuwa mwanaume huyo alikuwa ni bora sana, hata haelewi maisha yake bila yeye yatakuwaje. Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, kwa update mbalimbali endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram utapata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari, mimi ni Kisa Daniel.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndiyo baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende.
Championi Sport Extra, Championi
Kwanza acha ubaili, nunua twende.
Sport Extra.
Kwanza acha ubaili.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.